Mambo vipi? Kwenye video hii nitaenda kukufundisha tabia 9 zinazopoteza wateja wako. Kuna tabia 9 ambazo zinapoteza wateja wako. Kwa hiyo in case unafanya biashara, unafungua ofisi yako, make sure unaziepuka hizi tabia ili usiweze kupoteza wateja wako. Tabia ya kwanza kabisa, kauli mbovu kwa wateja. Tunasema ni afadhali uwe na bidhaa mbovu kuliko kuwa na huduma mbovu kwa wateja. Na zaidi ya 68% ya wateja wanapotea kwa sababu ya huduma kwa wateja ni mbovu. Ukiwa na huduma, kwa mfano mimi mwenyewe tu nikipanda basi labda nakutana na makondakta, yani hivyo don't care yani. Yaani hilo basi waga nalichukia moja kwa moja, sijaki tena kukata tiketi. Hata kwenye biashara za kawaida ni hivyo hivyo. Ukiwa na huduma mbovu, una kauli mbovu, mwisho wa siku usitegemee kama wale wateja watarudi tena. Ndio maana zaidi ya 68% ya wateja huwa wanapotea kwa sababu ya poor customer service. Tabia ya pili ambayo inabidi uiepuke ili isikupotezee wateja, kukaa mbali na biashara yako. Tunafahamu kabisa wewe umefungua ofisi, lakini kila siku umeenda duka sijui la tatu la nne kwa rafiki yako, sijui shosti yako, sijui anti yako, unapiga tu story, story zenyewe za umbea tu. Kila mtu akija dukani kwako mpaka ukatafutwe kwanza. I say, hiyo tabia sio, itakupotezea wateja wengi sana. Tabia ya tatu, funga funga biashara yako. Leo umefungua, kesho haupo, kesho kutwa umefungua, kesho kutwa yake haupo. Yaani upo kama haupo vile. Sasa hii tabia pia imewakosti watu wengi. Mwisho wa siku wateja wanakuwa wakihitaji kuja kununua bidhaa kwako, wanajua tu pale panakuwa pamefungwa, basi wanaenda kufanyaje? Wanahama chimbo, wanatafuta sehemu pengine. Tabia ya nne ambayo itakupotezea wateja inabidi uiepuke, tunasema kujaza marafiki kwenye biashara yako. Hii tabia wanayo sana hasa ndugu zangu wale wa saluni wale. Akuta washikaji tu wamekaa pale wanacheza draft au wamekaa tu kijiweni wanaangalia mpira. Sometimes mtu hata hujifili kwenda kuhudumiwa pale, maana wamejaa tu marafiki sio wateja. Na hii muda mwingine inamnyima uhuru mteja kabisa, anashindwa anapokuwa anafika anahitaji kupata huduma. Unakuta kuna mteja mwingine anahitaji huduma za siri, anataka anunue condom au anataka anunue pedi. Sasa umejaza marafiki zako, unadhani ataingia? Obviously hataingia, ataondoka. Mwisho wa siku unakuwa ushampoteza. Tabia ya tano ambayo inabidi uiepuke ili usipoteze wateja wako, acha dharau na ubaguzi kwa wateja. Unakuta hiyo wafanya biashara wengi sana na hicho kitu. Unakuta huyu hana hela, mara oh, huyu ana maswali mengi. Siku zote kumbuka usemi huu, mteja ndio analeta mteja. Kwa hiyo ukimhudumia vizuri mteja huyu, atakuletea mteja mwingine. Haijalishi mteja hana hela, ameenda siku ya kwanza, siku ya pili, wanasema wewe kila siku unakuja ununui, unauliza tu. Sema unanunua nikutolee hiyo nguo ndo ujaribishe. Sasa kauli kama hizo isee sio nzuri. Yaani wewe kwa mchangamfu, mchangamkie mteja. Hata akija siku 30 zote za mwezi anaulizia tu, wewe mpokee kwa tabasamu nzuri, atasema huyu jamaa ananijali kweli. Mwisho wa siku ameenda kwa mkutano na marafiki zake, anaulizia bidhaa fulani, lazima atatoa recommendation. Nendeni kwenye duka fulani, yule jamaa anahudumia vizuri sana. Kwa hiyo acha ubaguzi na dharau dharau kwa wateja. Biashara umehangaikia, umetumia mtaji mkubwa kuikuza, afu mwisho wa siku unakuja unawadharau tena wateja ambao ndio wanakupa pesa. Aisee, acha hiyo. Tabia sita, kuwa busy na mambo yako wakati mteja anaongea. Kwa nyakati hizi hiki kitu kipo sana. Unakuta mteja amefika pale, wewe ndio kwanza uko busy, upo Instagram, unachezea tu simu au upo zako sijui unacheki marudio ya Simba na Yanga YouTube, Na huku mteja anatoa oda zake au anauliza swali. Aisee, sio tabia nzuri. Mteja akifika, yani hata kama ulikuwa unaongea na simu, ikiwezekana mkatishe yule ulikuwa unaongea, mwambie samahani, nitakurudia muda sio mrefu, nahudumia mteja. Afu kata simu weka chini. Mwambie mteja simama, mwambie karibu. Msikilize. Sasa wewe mteja amefika mpaka amekaa dakika 2 dakika 3, wewe bado tunaongea tu. Aisee, huyo mteja kesho arudi tena. Tabia ya saba, jitahidi basi. Wewe kila siku una change, una bidhaa zote kwa wakati, unasubiri bidhaa ishe kabisa ndio ukajumue nyingine. Kwa nini usione rekodi stock yako? Unakuta bidhaa inakaribia kuisha, unaenda unaichukua, maana mteja anakuwa na uhakika wa kuipata ile bidhaa. Haina mara nyingi wana observe kwa hasa wale watu ambao wanauza labda vocha, unakuta vocha zikiisha na subiri mpaka ziishe kabisa. Yaani unaniuzia vocha alafu sukari huna.
Unaambia nikanunue duka lingine na bado change tena huna, lazima na unakuta change huna. Unaenda kuomba kwa majirani kila siku. Ndugu yangu, wateja watakukimbia tu mapema sana. Nasema kaya duka hata anataka change ile. Kwa hiyo jitahidi kuepuka hiyo tabia ya kukosa change kila siku. Jitahidi kuepuka hiyo tabia ya kuuza bidhaa, ya kusubiria bidhaa mpaka ziishe zote ndio ulete dukani. Kuna bidhaa kwa wakati, iepuke, kwa sababu ukiepuka mwisho wa siku wateja wataendelea kurudi kwako tena na tena. Tabia nyingine ya nane ambayo itafanya wateja kukimbie, inabidi uiepuke, tunasema kuelekeza wateja huku umekaa. Unajua jamani, kukaa ni ishara ya dharau. Sema kumbuka hata tukiingia madarasani wakati tunafundishwa, mwalimu akiingia hamwezi mkasalimia good morning teachers huku mmekaa, lazima mtasimama. Ile ni ishara ya heshima. Mteja amefika amekuuliza, samani dada, eti ile jinsi au ile shati pale, ile pale kwenye kona ile njano shilingi ngapi? Unaambia, ile pale ile 20. No, usifanye hivyo. Wewe simama, chukua ile shati au kama ni gauni kama ni nini, muonyeshe mteja aishike, aifeel, afu ndo mtajie bei. Wewe una shilingi ngapi? Yaani unakuwa mchangamfu, unakuwa charming kwa staili kama hiyo. Hiyo ni tabia ya nane. Na tabia ya tisa tunasema kuto kujali kabisa mteja. Mteja akinunua, asiponunua wewe fresh, tunachosema karibu basi mteja ameondoka. I say uwe makini sana. Na hii mara nyingi inakuta wale watu ambao tayari biashara imekuwa kubwa, ameajiri watu. Kwa hiyo lazima uwe na utaratibu wa kutrain wale watu uliowaajiri waisimamie biashara yako. Wale watu tunasema hawana kingine cha kupoteza, sababu wenyewe wanafahamu mwisho wa mwezi wanalipa mshahara wao kama mlivyokubaliana mwanzoni. Kwa hiyo hakikisha unafuatilia wale uliowaajiri. Shinda kufuatilia, funga CCTV camera, mbona bei rahisi tu siku hizi. Funga CCTV camera, itrack biashara yako, uone mwenendo wa yule uliyemwajiri. Je, anahudumia vizuri wateja wako? Ukikuta oya oya, timua, tafuta mwingine, maisha yaendelee. Nadhani umejifunza kitu. Niambie hapo chini tabia ipi unaenda kuiepuka na kuiacha kabisa ili usiwafukuze wateja kwenye biashara yako. Mimi bwana, kazi yangu ni kukupa elimu, kukufundisha, na kwenye video hii sina la ziada jingine. Tukutane kwenye video ijayo. Asante.